Ni siku nyingine, siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi wa 8 2025. Tunakutana hapa wewe mfuatiliaji wa Bigawa Media, ni katika dondoo za michezo na burudani. Na leo hii pamoja tukianza ni habari ambayo inayosema, lakini kwanza jina langu ni Mohamed Haji aka mjukuu wa mzee Bigawa, natiririka kama ifuatavyo. Mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamehimizwa kufika uwanjani Benjamin Mkapa na kuujaza uwanja huo kwa ajili ya kuwapa nguvu wachezaji wa timu hiyo ili waweze kusonga katika hatua ya nusu fainali. Wakiongea na waandishi wa habari leo hii, wanahamasa au wasemaji wa vilabu vikongwe kabisa hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga, ambao sio wengine ni Ahmed Ali pamoja na mwenzake Ali Kamwe, wamewataka mashabiki na wapenzi vinara kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania waweze kuujaza uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Wakiongea na waandishi wa habari, wametanabaisha yaliyo mengi kabisa kwamba ikiwa mojawapo na kutokuwaogopa timu ya taifa ya Morocco.
Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten wote. Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, afu unaingia uwanjani, mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Ndio tunaambia wachezaji hapa kwamba tunataka tukeshe.
Twende tukaimalizie hii safari vizuri. Kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mpinzani wetu Morocco, twendeni tukamuoneshe kwamba sisi ni taifa la Tanzania, sisi ni taifa la soka. Inawezekana sana kama kila mtu akitimiza wajibu wake ipasavyo kuelekea kwenye mechi hii. Serikali imetimiza wajibu wake na bado inaendelea kutimiza wajibu wake. Wizara wametimiza wajibu wao na bado wanaendelea kutimiza wajibu wao. BMT hali kadhalika, TFF wameendelea kutimiza wajibu wao, wachezaji wanakwenda kutimiza wajibu wao kesho, na sisi mashabiki twendeni tukatimize majukumu yetu kesho. Na kwenye mechi ya kesho kila mtu aje uwanjani ataingia, hakuna atakayebaki nje kwenye mechi ya kesho. Yoyote atakayekatiza maeneo ya Benjamin Mkapa ataingia uwanjani, yaani hakuna mtu atakayebaki nje. Wale bwana wananunua tiketi, sisi tunawaambia waendelee kununua tiketi, lakini tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi. Hilo liko wazi. Kwa kama wananunua waendelee kununua, na sisi tunawahimiza waendelee kununua. Hela yao tunaitaka sana, lakini tunawaambia kwamba watakavyonunua tiketi wao wa Kenya, hiyo tiketi na kwenda kumwingiza Mtanzania uwanjani. Sababu yeye kanunua akiwa Nairobi, Mtanzania wa Magomeni anaingia uwanjani na tiketi iliyonunuliwa kutoka Nairobi. Hilo walielewe kabisa. Sisi hatuwezi kutishiwa nyau na watu kama wale. Kwa hiyo tunawaambia kabisa mechi ya kesho ni mechi ya kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Tumepewa watu wangapi? 41. Sasa watu 41,000 sisi tunashindwaje kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, leo sio siku ya kuzungumza sana, ni siku ya kukumbushana tu ya kwamba kesho kila Mtanzania aje Benjamin Mkapa, ataingia uwanjani.
Asante.
Ikumbukwe kuwa timu ya taifa ya Tanzania hapo kesho saa 2 kamili usiku itashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuumana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ni katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN 2024. Stars inashuka dimbani ikiwa na kumbukumbu nzuri au na matumaini makubwa na yaliyotele kabisa baada ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye michuano hiyo katika kundi B bila kupoteza mchezo wowote na kuweza kukusanya pointi 10 au alama 10 katika mechi 4 walizocheza. Sasa basi, wa mashabiki, una kila sababu ya kwenda uwanjani na kuweza kujaza uwanja huo ili ukawe moja wapo ya watu ambao wamesababisha au watakaosababisha timu hiyo ya taifa, Taifa Stars, iweze kusonga mbele. Langu jina ni Mohamed Haji. Usisahau kusubscribe, kushare, comment pamoja na kuweza kutoa yale yote ulionayo ili tuweze kusonga mbele kunako uga huu wa habari za michezo na burudani.